Sasa nguo zingine hizi hapa. Naomba ufue haraka na hizo nguo zitakate. Ole wako umalize kufua nizikague nikute hazijatakata. Utanitambua mimi nani? Pumbavu mkubwa wewe. Yaani haya masikio yako haya nitayang'oa mjinga wewe. Si unanielewa wewe?
Haya sio maisha, naishi naisha naisha lolili maisha.
Karibu sana shemeji bwana.
Asante sana.
Jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru.
Wewe vitu mfanyakazi hapa kupatia chochote kitu hata chakula nini?
Kwani dada yupo?
Mke wangu?
Eh.
Yupo tu lakini si unajua sijui katoka au yupo. Yaani uga anipi taarifa kama anatoka au hatoki. Uga nashtukia kashafanya vitu vyake mwenyewe. Morini! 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 Morini!
Kakangu. Haya vipi ndugu yangu?
Niambie dada.
Safi za kwako.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema za kwako. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo wewe unamsalimia kakaako, unaniacha mimi, si ndio? Hiyo ni heshima gani unamuonyesha kakako hapa?
Za saa hizi.
Ndio umesalimia hapa? Sasa hizi ndio umesalimia? Nadhani umejionea. Okay, sawa. Morini yuko wapi? Yote na yote nimeuliza hivi, Morini yuko wapi hujanipa jibu.
Yaani badala utoke huko mke wangu umeshindaje au vipi? Wewe unakuja kuniambia mimi eti mfanyakazi yuko hapo, namuulizia mfanyakazi kama vipi?
Shakila.
Basi nakujibu kama ulivyouliza. Morini hayupo. Nimemfukuza jioni ya leo.
Wewe mwanamke, mbona huna adabu? Eh? Huyu si mmeo huyo? Kwa nini unamjibu hivyo? Shakila, ndio tulivyokufundisha hivyo. Tena huna aibu mbele yangu. Mbona tabia mbaya mwanamke? Huyu ni mume wako, inabidi umheshimu Shakila. Kwa nini unamjibu hivyo? Eh? Mwanamke unatakiwa ushuke. Unaongelea sauti ya juu kabisa, hapo sikilize nani? Eh? Hiyo ni tabia mbaya. Alafu hivi wewe nikuulize swali. Una ubizi gani mpaka ushindwe kufanya shughuli zako zote mwenyewe mpaka umlete mfanyakazi? Sawa, mwenzio amekubali, amekuletea mfanyakazi. Hujatambua umuhimu wake, ukaamua kumfukuza mfanyakazi bila kumshirikisha mwenzio. Wewe nani? Hiyo ni heshima mbovu, Shakila. Upaswi kufanya hivyo. Shakila, mbona hatujakufunza hivi wewe? Haujafundishwa hivi wewe? Hmm? Hii ni tabia mbaya Shakila. Hivi unafahamu hadi mimi unanivua nguo, unajua? Unanifedhesha, unajua?
Kaka sikiliza nikuambie. Maisha yangu na huyu mwanaume wewe usiyaingilie. Si unaelewa? Hujui napitia mangapi hapa nyumbani, hujui tunafanya nini. Naomba usiniingilie kwa sababu nakujua tokea kijiji na roho mbaya kama nini kakaangu.
Wewe sikiliza, wewe mpuzi mmoja wewe. Nikijaribu kuvaa viatu vyake, tukiachana na ushemeji. Kama mwanaume mwenzangu, ningekuwa mimi, ningeshakuharibu muda mrefu. Yaani ningeshakuchakaza, nimekupiga na nishakufukuza kwenu. Siwezi kukubali upumbavu kama huo. Hii ni tabia mbaya, mimi siwezi kuwa upande wako. Eti kisa ndugu yangu. Huyu lazima nimtetee kwa sababu kipindi unakuja kuolewa wewe, mimi ndo nilisoma barua. Kwa ndoa yako mimi inanihusu wewe. Siwezi kukubali kufedheka mimi hapa. Kumbuka kwa kutoa wapi wewe?
Yaani badala urudi na mimi unitetee ndugu yako, napata shida humu ndani, mtu anataka kutembea na wasichana wa kazi. Unakuja unarudi naye, si ndio kakangu?
Wewe kaa chini, usiniaibishe mbele ya shemeji na usinishushie heshima.
I see.
Naomba tuheshimiane. Kasoro zako nazijua vizuri, kasoro zako.
Umenitisha aibu. Shemeji, kwanza nakupa sifa wewe, wewe una moyo. Mimi nisingeweza kabisa, mimi nisingeweza. Sasa basi, kwa hali hii, kwa sababu naona kama naendelea kupata aibu, siwezi kuendelea kukaa hapa, hata chakula kenyewe basi. Kwa sababu huyu mwanamke huyu Ubongo wake umeparalyze. Macho yake yana upofu huyo. Kwa hiyo siwezi kukubali kuendelea kukaa hapa niendelee kumuona huyu mwanamke mpuzi ambaye anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Siwezi kushiriki upumbavu kama huo. Shezi mkubwa huyo, muangalie macho yake kama tumbili. Mpuzi wewe, nisikuone kule nyumbani. Mpuzi mmoja.
Kakaangu wewe sema unavyosema, lakini mimi siwezi kukubali hili swala wewe.
Siwezi kushuhudia kuangalia upumbavu kama huo.
Kijijini nitakuja na cha kunifanya huna.
Kaa kimya wewe, kaa kimya. Kwa hiyo unakaa unaniweza, si ndio? Unakupiga piga kelele kama unanimudu, si ndio? Sipendi ujinga. Kuwa na heshima. Unaelewa eh? Tambua mimi ni mume wako. Kuwa na nini? Na heshima. Sipendi ujinga wako. Usione kama mimi nashindwa kukufukuza humu ndani. Labda naheshimu tu ndoa yangu. Naamini ipo siku utabadilika, uache hizi tabia. Naomba mpaka maombi kwa Mwenyezi Mungu angalau kubadilisha, lakini yote unaona yote bure. Umefukuza mfanyikazi bila kunishirikisha. Maamuzi tu ndani unaamua tu bila kuniambia chochote, unatoka tu usiku unarudi. Unaona kama umenishika hapa, si ndio? Usichukulie ukimya kama fimbo ya kunichapia. Siku nikichoka utakuja kumuona shetani kwa macho yako. Sasa kuanzia leo hakuna kuhangaika kutafuta mfanyikazi sijui na nini. Kuanzia leo mfanyikazi nitamleta mimi mwenyewe.
Hey, we mwanaume sikiliza nikwambie. Mfanyakazi hapa haji, mfanyakazi natafuta mimi mwenyewe, mfanyakazi ninayemtaka mimi. Si unanielewa? Awe mkubwa awe mdogo natafuta mimi, na kazi ya kutafuta mfanyakazi ni ya kwangu. Toka nisababishia matatizo wewe. Oho, hey. Yaani tena usio ukaniambia hizo habari zako za kutafuta mfanyakazi. Mfanyakazi nitatafuta mimi mwenyewe. Si unanielewa? Hey.
Kama huu ni mchezo wa ngumi, atapatikana mshindi. Basi ngoja tuone kati yangu mimi na wewe ni nani atashinda. Si umeanzisha mchezo? Sasa naleta mfanyakazi, tuone utakachomfanya. Nimeongea, nimemaliza. Ole wako uongee kitu chochote. Nakwambia hivi, ole wako, ole wako, toe kauli yoyote sasa hivi. Uje utakachokufanya. Naleta mfanyakazi na atafanya kazi na utamfukuza na ataishi hapa.
Hey. Huyu mwanaume kumbe hanijui vizuri huyu. Mimi nasema hivi, mfanyakazi nitatafuta mwenyewe. Huwezi ukaletea mambo ya ajabu mimi. Huyu mwanaume yukoje jamani? Haya, na huyo kakaangu tena naye katokea wapi? Wameletana huko ngingi ngingi, sijui kamchomoa wapi, sijui wamekutana wapi jamani? Na yeye kanitibua kakaangu, huyu naye ananitibua kivyake jamani. He. Ila huyu hanijui vizuri. Siwezi kukubali hapa ndani msichana akaja bila mimi mwenyewe kumtafuta. Na mimi mwenyewe ndio nitakayetafuta mfanyakazi na ndio nitakayemleta hapa nyumbani. Siwezi kuruhusu mfanyakazi hapa aletwe na huyu mwanaume. He. Jamani, ni majanga gani haya?
Salma, lengo la kukalisha hapa ni kuelekeze. Umenielewa? Naomba ukienda nyumbani we msikivu. Kiwango akikuelekeza kitu naomba umsikilize. Usiwe mbishi, sawa? Maana namjua ni mgomvi, ni mgomvi, ni mgomvi sana. Kiukweli inafikia hatua mpaka mimi mwenyewe ananishinda kwa matendo yake. Lakini sio kwamba nakutisha na kuelekeza. Kwa sababu pale nyumbani wameshakuja wafanyakazi wengi, wamefanya kazi na wamefanyaje? Wameshindwa. Sitegemei kama utakuja kushindwa Salma. Naamini utamsikiliza hata kama akikutukana, we kubali tu. Alafu nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Naamini utafanya vizuri au utaniangusha.
Nakuahidi kaka, sitokuangusha. Hata hivyo huko kwetu kijijini maisha ni magumu sana, na mama yangu anaumwa, sina pesa za kumtibia, kwa hiyo lazima nifanye kazi kwa bidii.
Vizuri sana na pia pole. Nitajitahidi kabla hujaanza kazi nikupatie hela, sawa? Ili uweze kumpatia mama yako. Umenielewa? Pesa ya matumizi. Hili jambo naomba usije ukamweleza mke wangu, kwa sababu akigundua kwamba nimekupatia pesa kabla ya kuanza kazi, huu ni ugomvi mkubwa ambao siwezi hata kuuzima. Umeelewa? Tutakuja kukatana mbele kwa mbele huko ukiendelea kufanya kazi. Lakini lengo ni kwanza mama apate hela ya matumizi. Umeelewa? Naamini utafanya kazi kwa usikivu, utamsikiliza ili mradi utimize malengo yako, si ndio Salma?
Asante sana kaka yangu, sina cha kukulipa kwa kweli, nakushukuru sana.
Naamini hautaniangusha. Pia nasisitiza Salma, kuwa mvumilivu. Hakuna aliyeanza anatembea. Kila mtu alianza tambaa, Akafikia hatua ya kutembea. Kwa hiyo vumilia kupitia kwenye machungu uweze kupata vya kwako. Okay, ya kwangu ni hayo. Tunaweza tukaenda nyumbani. Chuma kigumu sana ikija kupatikana kinapitia kwenye moto mkali ili uweze kufika sehemu na uweze kuvuka baadhi ya vitu. Ni lazima ukubali mateso, ni lazima ukubali maumivu, ni lazima ukubali kudharauliwa. Hebu ingia. Jisikie uko nyumbani. Hivi wewe si ukuja na mkoba?
Ndiyo, mkoba wangu nimeuacha hapo nje, ulikuwa umenyeshewa, umelewa na mvua.
Ah, lakini si ndani ya geti.
Ndiyo.
Hapo sawa, maana hapo mambo ya wizi wizi hapa. Njoo, njoo kwa hichi chumba.
Shikamoo.
Ah, wewe twende bwana, acha kusalimia. Twende kwa hichi chumba.
Hivyo mwanaume ananitafuta nini mimi jamani? Sasa siwezi kukubali. Au ni mwanamke wake huyu? Sasa kitajulikana ama zake ama zangu, nitajua cha kufanya. Siwezi kukubali. Haiwezekani, haiwezekani. Unanionyesha dharau kiasi gani? Eh? Yaani nakuuliza huyu ni nani, wewe unijibu na yaani unategemea nini sasa? Eh? Sina kuuliza wewe mwanaume, nakuuliza huyu ni nani uliyekuja naye ni nani, nakuuliza. Unijibu.
Sikiliza nikwambie, sitaki unipandishie sauti. Huyu kuanzia leo ni mfanyakazi atakayekuwa nakusaidia kazi hapa nyumbani.
Unasemaje wewe?
Nimemaliza.
Mfanyakazi? Mfanyakazi kivipi? Wewe umemshirikisha nani kama unaenda kumleta mfanyakazi hapa? Umemshirikisha nani nakuuliza?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo nayeathirika katika hili. Kwa sababu narudi hapa nyumbani nguo chafu. Narudi hapa nyumbani hujapika. Anayeathirika ni nani? Naenda kazini mimi nikiwa mchafu hivi watu wananitazama vipi? Mimi nikiwa mchafu. Sasa kwa sababu mimi ndo nayeumia, nimeamua kuleta mfanyakazi ndiye atakuwa ananifulia, nitakayekuwa napika, kwa sababu wewe muda wote uko busy. Uko busy unakatakata kucha, unafanyaje? Kwa hiyo sasa sitaki kuniingilia katika hili.
Sikiliza nikuambie, hata kama sikukushirikisha, mimi sijakwambia nataka mfanyakazi. Si unanielewa? Habari za mfanyakazi, kutafuta mfanyakazi ni mimi ndio ninayehusika. Wewe unahusikaje kumtafuta mfanyakazi? Nikwambia nataka mfanyakazi mimi? Hayo maamuzi wewe ya kuniletea mfanyakazi umeyapata wapi? Na unawezaje kuchukua maamuzi mwenyewe bila kunishirikisha mimi wewe?
Kwa hiyo tunabishana, si ndio? Unabishana na mimi, si ndio? Huyu mfanyakazi ndiye atakayekuwa anafanya kazi hapa nyumbani. Na ni amri, sio kwamba nakubembeleza. Hii ni amri kwa sababu mimi napitia mengi. Wewe unafukuza wafanyakazi bila kunishirikisha mimi. Yule uliyomfukuza ulinishirikisha mimi. Si ulimfukuza tu narudi hapa nyumbani kutoshafukuza. Sasa na mimi nimemleta sijakushirikisha kwa sababu ninajua nilipomtoa. Ananisikiliza, mtoto wa watu ana heshima na adabu. Naomba umuelekeze vizuri sehemu atakayokuwa anafanya kazi, mwelekeze jikoni, mwelekeze mazingira, aanze kufanya kazi muda huu na sio kubishana mimi na wewe. Nadhani sipendi ugomvi, na ukiutaka ugomvi nitauleta pia na mimi.
Sikiliza nikuambie wewe mwanaume. Huyu mfanyakazi simtaki. Si unanielewa wewe? Simtaki mfanyakazi na shamkataa, simtaki. Wewe mfanyakazi gani huyu? Au ni mwanamke wako unataka kucheza na akili yangu? Sitaki mfanyakazi na nimeshakataa, simtaki. Sijui unanielewa? Wajibu wangu ni kutafuta wafanyakazi humu ndani. Ni wajibu wangu mimi, sio wajibu wako wewe. Kwa hiyo siwezi kukubali msichana akae humu ndani. Sijui unanielewa? Siwezi kukubali nasema.
Sasa iko hivi, katika hili sio kwamba nabembeleza na sio kwamba nitanyenyekea kama ulivyozoea. Katika hili ni lazima atakaa na ole wako nirudi hapa nyumbani nikute umemfukuza kama ulivyofukuza wale wengine. I say sitakuelewa katika hili. Yaani utaondoka wewe, utamfuata huyo mfanyakazi. Nimemaliza na sitaki tena maongezi.
Wewe labda sio mimi. Yaani labda sio mimi
Shakwambia hivi, kaa kimya.
Msichana mzuri namna hii uniambie eti ni mfanyakazi. Siwezi kukubali akakaa hapa mimi.
Sasa sijai kukupiga, naona sana unaanza kunipanda kichwani. Sasa kuna kuelekea utaniforce nikupige. Kaa kimya na sitaki mfanyakazi nikuta hayupo. Ole wako nikute sijui umemfukuza. Utaniona mimi ni nani na utanijua vizuri tu na wewe unataka kunijua. Nimemaliza.
Nasemaje siwezi kukubali mfanyakazi akae humu ndani. Siwezi kukubali kabisa. Nasema hivi, siwezi kukubali msichana akakaa hapa. Yaani akikaa hapa, ama zake ama zangu napata chimbika. Siwezi nikakubali akakaa hapa huyo msichana. Siwezi kukubali, nasema siwezi, siwezi, siwezi kukubali, siwezi, siwezi nasema.
Nini hiki? Wewe. Hivi kweli jamani, mtoto wa kike kweli hivi hivi unavaa hivi ndani kwangu kweli wewe hivi? Huoni aibu? Eh? Huoni aibu na kuuliza hivi unavaa hivi ndani kwangu kwenye nyumba yangu?
Sina taulo dada.
Kumbe nilikuwa sijakupa sheria za humu ndani eh? Sasa nisikilize. Sheria za humu ndani. Ukienda kuoga unatakiwa ujistiri. Sio, unanielewa? Unatakiwa ujistiri. Vaa nguo vizuri, jistiri, nenda chumbani kwako. Si unanielewa? Sio unavaa mtandio unatoka na mtandio. Kama umekosa mtandio vaa hata bukta, vaa nguo yoyote, lakini uwe umejistiri. Si unanielewa? Wewe ni mtoto wa kike, vitu vingine unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Sio kila kitu mimi nikwambie, unataka unione tu mbaya, nikufokee, niseme vibaya, useme dada ni mbaya, ila mimi nakwambia ukweli. Humu ndani mimi niko na mume. Haya, angekukuta hivi ulivyo, ungejisikiaje? Huna aibu wewe?
Sawa.
Haya, ndani. Ila huyu msichana ni mzuri sana. Nisipokuwa makini, ndoa yangu inaenda kuharibika. Maana hapa sijui huyu mume wangu kamtoa wapi huyu binti, sielewi. Wamekutana wapi sijui. Nipo nipo tu. Inabidi niwe makini. Nitajua cha kufanya. Wewe binti, zingatia maneno niliyokuambia. Naomba haya mambo asijirudie tena. Sijui unanielewa? Ukirudia tena kwenda kuoga na kimtandio, tutaonana wabaya. Umenielewa wewe? Nimemaliza, siongei tena.
Tudanganya jamani, wala hayana thamani, yatatutoa.
Muda wote huo uliotoa hizi nguo mpaka saa hizi bado umelegea legea tu, unafua hizo nguo muda wote huo. Unafua hivyo kweli? Yaani nguo chache hizi unafua muda wote, hizi nguo chache tu hizi unafua muda wote, umelegea umelegea kama nini? Mbona unakuwa kama mjinga wewe? Wewe nguo unaishikaje umelegeza mikono? Una akili kweli wewe? Eh? Nakuuliza, una akili? Nguo unatakiwa ushike hivi. Si unanielewa? Unalegea hivi ndio wenzako. Hebu kaza mikono. Kaza mikono mpuuzi wewe. Kuna nguo zingine kule zinakusubiri. Unatakiwa upike. Si unanielewa? Udeki nyumba. Vyote vinakusubiri wewe. Alafu unalegea legea unaimba imba huko. Wewe mpumbavu nini? Alafu mbona unaonekana kama mjinga wewe, huna akili kama mama yako mzazi wewe?
Lakini dada, naomba usinitukane mamangu. Mamangu anaumwa.
Alafu dada, naomba usitukanie mamangu. Mamangu anaumwa. Mamako kuumwa inanihusu nini? Eh? Nitamtukana na nitamtukana tena mamako ni mpumbavu kama wewe. Mpumbavu wa maisha, mshamba mmoja uliotoka kijijini usiyejielewa. Yaani muda wote huo unang'ang'ana na hivi vinguo vingapi wakati kuna kazi kibao zinakusubiri. Sikiliza nikuambie, usilete mambo ya kipumbavu tena, usilete ujinga. Si unanielewa? Naomba ufue vizuri, umalize ufanye kazi zangu zote. Sawa? Na naenda nakuletea nguo zingine kule. Unaendelea kufua. Si unanielewa? Ole wako na haya mambo tunayoongea hapo, huyo mwambie mume wangu. Nitakufanya kitu kibaya sana. Naomba ufue, umalize ufanye na kazi zingine. Upike chakula mapema. Si unanielewa? Usilete mambo yako ya kijinga eti oh dada mama yangu usimtukane mama yangu, mama yangu anaumwa. Mama yako akiumwa mimi inanihusu. Shida zako ndio zilizokuleta na umaskini wenu huko kijijini. Si unanielewa? Sasa kazi zangu fanya kama nilivyokuagiza. Mpumbavu mmoja wa maisha wewe, naenda kukuletea nguo zingine. Unaendelea kufua tena, ufue haraka haraka, ukapike chakula mume wangu ale mapema. Sawa? Pumbavu mmoja wa maisha, mshamba wewe.
Haya sio maisha, Naishi naisha naisha lolili maisha